Yo, what's up ladies and gentlemen? It's your boy hapa Bullychandy Ruud van Nistelrooy. This is an exclusive studio setup. Yeah, tumefanya setup mpya kwa ajili ya kipindi chetu kipya, exclusive new TV show ambayo itaenda kwa jina la Pick Up Time, na huu ndio utakuwa muonekano wake. Watu wakiniuliza how was your holiday spent katika hizi siku tatu, na Christmas, Boxing Day tu kuelekea mwaka mpya, mimi ndio nilitumia kufanya setup ya studio, na vitu hivi vyote mnavyoviona hapa tuambie vimewekwa intentionally. Hakuna kitu ambacho kimewekwa hapa accidentally. Vyote vilikuwa planned, vikafanyiwa window shopping, vikafuatiliwa na pia vikanunuliwa before, na tukatumia muda kufanyaje kuvifanyia setup. Starting from this plant hapa, hii ni artificial plant kama unavyoiona ipo ndani ya kikapu chake hapo. Hii ni mmea wa mnazi, ni artificial, sio natural. Tumeweka huu mti kwa lengo moja tu, kuonyesha ukubwa wa Mungu. Despite kwamba kila mtu ana imani yake, ila tunaamini kwamba Mungu yupo and he lead us in a good way. Ukiliangalia lile nazi yenyewe, nazi kama yenyewe, pia upime mti wa mnazi kutoka chini hadi juu urefu wake, lakini kwa uwezo wa Mungu ile nazi ndani unakuta ina maji, tena maji ni matamu, sawa. Na pia nje ya yale maji yamekuwa covered na cover gumu sana, ambayo utatumia nguvu kupasua hadi kuja kuyakuta yale maji. Sasa ukithink kwamba ni aje maji yamefikaje kule juu, yamekuwaje matamu, yakawa protected na lile cover gumu. Kwa ni uumbaji wa Mungu katika kufanya ufanisi wa kuumba viumbe mbalimbali. Kwa hiyo sisi tukaamua kuonyesha ukubwa wake kwa kutumia huu mti wa nini, wa mnazi, coconut tree. Nyuma yangu pia kuna bango kubwa lile, make today great. Siku yako inatakiwa iwe kubwa sana, na sisi tumeweka, tunasema kwamba kuna usemi sasa hivi unaendelea, unasema kila siku siku kuu. Kwa make today great, wewe kila siku siku yako inabidi iwe siku ya nguvu, siku ambayo inatakiwa wewe uwe mkubwa. Kuna usemi ambao ni very familiar, unasema kwamba pambana kama leo ndio siku yako ya mwisho ufanyaje kufa, kuishi duniani. Kwa hiyo make today great, that's why tumeweka ile bango kubwa. Pia kulia kwangu hapa we have this one, pain is the best motivation. Yeah, sisi tunaamini kwamba maumivu ndio motivation kubwa, motivation ambayo itakufanya wewe upambane. Ukipata maumivu kuna mawili, sawa, aidha ukae, ujitafakari na ufanye maamuzi. Kwa hiyo maamuzi mengi yanatokana kutokana na nini? Na maumivu. Kwa hiyo pain is the best motivation. Sisi tutajua kwamba wewe kweli una nia ya dhati ya kufanya kitu baada ya kupata maumivu. Na pia unaweza kukata tamaa baada ya kupata maumivu, ila sisi tunatumia maumivu kama kufanyaje, kutumotivate kufanyaje, kupambana na life. Here you have a house right here, tuna kanyumba kadogo. Hiki tumeweka kwa maana moja tu kwamba tunaishi duniani, ila mwisho wa siku tunatafuta safe place. Siku zote unapoishi tafuta sehemu ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya wewe mwenyewe kujijenga na kupumzisha akili yako. Despite of all the thing, tafuta sehemu ambayo baada ya mitikasi yako utakaa, utafanyaje, utatulia. Kwa hiyo hii ni setup yetu mpya. My subscribers, watu wote ambao wanapenda wapambanaji, wanapenda kupambania maisha, 2023 is going to be boom. Utakuwa mwaka wa karama, mwaka mzuri, na uwe mwaka mzuri kwa wote. Kwa pamoja tunawatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.